Tayari Mheshimiwa Rais.
Haya, asante.
Tunamwomba aje mbele. Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Biashara Taifa, kwa heshima na taadhima, wakati wa kugawa tuzo kama ambavyo zimeelezewa toka tumeanza kikao hiki, kuna vigezo viliwekwa na vigezo hivi vilihusisha jitihada za kipekee kuhakikisha mabaraza ya biashara na uwekezaji yanafanyika kwa ratiba, lakini kigezo kingine ni kukua kwa uchumi katika mikoa tajwa na vile vile jitihada katika kuwezesha mazingira bora ya uwekezaji. Na tathmini hii ya vigezo, Mheshimiwa Rais, ilifanywa kwa kutumia takwimu za miaka mitatu zilizotoka Ofisi Kuu ya Takwimu NBS, lakini vile vile kutoka TRA. Kwa hiyo na kigezo cha kodi pia kimetumika. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako naomba nikuinue uweze kusimama mbele ya meza kuu na kuweza kutoa tuzo hizi kwa mikoa mitatu. Kwa heshima na taadhima, nitaomba wengine wote tutaketi, lakini tunaomba Mheshimiwa Rais usimame kwa katikati, wanaomba picha kule nyuma. Samahani sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mkoa wa kwanza uliofanya vizuri, na hapa mkuu wa mkoa utaongozana na viongozi wa TCCIA kutoka mkoani kwako. Mkoa wa kwanza ni Dodoma. Mkuu wa mkoa wa Dodoma au mwakilishi wake na wawakilishi kutoka TCCIA, karibuni. Basi tutamwomba waziri wa TAMISEMI atusaidie kuipokea. Aha, karibu sana. Mkoa huu uliandaa mabaraza na vile vile uliweza kugawa viwanja na vile vile umefanya vizuri upande wa mahoteli. Tunawashukuru sana. Mkoa wa pili ambao unashinda tuzo leo ni mkoa wa Dar es Salaam. Tunaomba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akiambatana na kamati kutoka TCCIA. Hawa wanazawadiwa kwa kufanya mikutano ya mabaraza ya kibiashara kwa muda mwafaka, lakini vile vile wamekuwa na mapato makubwa na vile vile wametekeleza miradi mikubwa ya miundombinu. Mkoa wa tatu, Mheshimiwa Rais, ni mkoa wa Kilimanjaro. Tunaomba mkuu wa mkoa akiambatana na kamati kutoka TCCIA waje kupokea zawadi hii. Hawa wanatambulika kwa jitihada za kuendesha mabaraza ya biashara kwa ratiba, lakini wameandaa marathons nyingi na vile vile wameweza kuattract FDI nyingi na vile vile upande wa utalii. Mheshimiwa Rais, hizo ndizo tuzo tatu ambazo zimetolewa. Asanteni sana.
Hongereni mikoa mlioshinda.
Nadhani sasa itakwenda kuwa chachu, lakini nilikuwa namtizama mkuu wa mkoa wa Pwani na viwanda vyake vyote vile. Ulizubaa wapi ndugu yangu? Pwani, hebu kama hukuingia kwenye mashindano this time, mwakani ingia. Lakini pia nimemwona mkuu wa mkoa wa Songwe. Nadhani Songwe mwakani na nyie mtakuweko hapa mbele mkimaliza ule mradi. Songwe wanatengeneza EPZ kubwa sana na wanakwenda kushirikiana na hiyo kampuni kuweka mazingira mazuri ya mpaka kuvusha na kutoa mizigo au magari haraka, lakini pia wanakwenda kujenga eneo la kupaki malori na kuondosha msongamano. Kwa mkimaliza vizuri mwakani na nyinyi mtakuwa hapa. Kwa niwapongeze sana mikoa na naomba jitihada iendelee ya kukuza biashara. Waheshimiwa wajumbe, sasa tusikie kutoka kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Amekuwa kimya toka asubuhi, saa hizi wakati wake.